Habari yako kaka?
Salama sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Hamisi Jumanne.
Bwana Hamisi, bila shaka uko kwenye mahusiano. Vipi, wewe ni mwaminifu kwenye mahusiano yako?
Mi ni mwaminifu, nimeoa kabisa.
Safi sana, Bwana Hamisi ameoa. Bwana Hamisi, wewe unaweza kumwachia mke wako simu yako kwa muda gani akakaa nayo?
Mi hata akitaka siku nzima namwachia.
Bwana Hamisi, unajiamini?
Ndiyo, niko fresh.
Mke wako anaitwa nani?
Halima.
Unampenda?
Ndiyo, nampenda.
Mwambie neno moja Amina zuri, ili popote alipo hata akisikia hivi na yeye ajue kweli nina mbaba.
Ajue yuko na mwanaume. Nampenda sana mke wangu.
Basi maneno fulani mazuri.
Au maneno mazuri hapa, changamoto.
Kwamba wewe hauna neno lolote zuri la kumwambia mke wako kabisa.
Mke wangu ajue nampenda, awe na imani. Kitu kikubwa uvumilivu kwenye mahusiano. Najua tumetoka naye mbali, kwa hiyo avumilie. Sio kila kitu cha kuchukua kwa majirani nini na nini, hamna. Kuna vitu vingine unaweza kachukua ukaacha hichi ukachukua hichi. Lakini kiufupi nampenda mke wangu.
Unamwamini?
Namwamini.
Vipi siku ikitokea ukamfumania mke wako utafanya nini?
Kimfumania bana inategemea na sababu. Kumfumania kama vipi?
Ukamfumania na mwanaume mwingine, yani anatoka nje ya ndoa, utafanya nini wewe kama wewe sasa?
Hapo sasa ndo zinakuwa nani vurugu mechi. Waswahili wanasema upele umempata mkunaji. Huwezi kuwa mwaminifu alafu mwenzako sio mwaminifu. Ina maana hapo kutakuwa kuna mvutano. Hapo lazima kila mtu ataangalia kile kinachomfaa. Uaminifu ni kitu cha msingi sana katika mahusiano ya ndoa, mahusiano ya kimapenzi. Yaani niseme kila sehemu kuna hitaji uaminifu.
Ni kosa gani ambalo mke wako anaweza kalifanya ikapelekea hatua kabisa ya kujinyonga au kunywa sumu?
Kwanza kujinyonga ni dhambi. Laana hiyo. Kwa hiyo sio kitu cha kuchukulia kawaida. Kujinyonga ni dhambi. Alafu pia haitakiwi. Unajinyongaje sasa kwa mfano?
Ikatokea akafanya jambo fulani kubwa sana, wewe utachukua hatua gani kama si kujiua?
Hamna jambo kubwa kwenye mahusiano, mapenzi ndio yale yale. Yaani hamna jambo kubwa hapo. Mahusiano hawezi kukupelekea mtu mpaka ukajitoa uhai wako kisa mahusiano. Haiwezi tokea hiyo kitu.